Mimi kutoka tangu niliingia motukani, mimi bado ona maneno ile ninaona. Ninachunga watoto yangu mpaka wanakuwa wakubwa. Mimi bado ona maneno. Lakini maneno watoto yangu walikuwa wakubwa wakaenda. Mmoja alienda Ngata akafanya kazi huko, akatoka akaenda Nakuru. Kuenda Nakuru ilikuwa Disemba, akaniletea sukari kilo 2 na unga ya ngano. Hiyo ndio ilikuwa mwisho mpaka leo. Nikasikia watoto yangu wanapotea. Huyu mmoja alienda kwa huyu kupotea, alitoka hapa aende kumsalamia Nakuru. Na mimi siku hiyo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa hospitali Memorial. Ndio nilikuwa ninanaswa siku 4. Sasa mimi kuuliza, wacha nipige simu niulize hii mtoto iko karibu akuja anione. Simu ingi. Piga simu, simu ingi. Nikauliza Siro mwenye alikuja kuniona, Siro, mtalii iko wapi, walienda wapi? Wakashindwa kuniambia, wakanyamaza. Mzee kukuja kuniona ndiye alikuja kuniambia, sijui nikwambie. Nikamwambia niambie, akaniambia nikikwambia hiyo kitu na wewe ni mgonjwa, sio utakuwa mbaya. Nikamwambia niambie tu na Mungu anisaidie. Musa akaniambia mtali walipotea, hata wajui vile walipotea. Mimi sikutoka hospitali, nikaongeza masiku. Pressure ikapanda, kaenda juu, makwasi ikaniingia kichwa. Sasa hiyo watoto yangu ninatafuta, ninatafuta, ninachoka. Nikakuja nikaenda Nakuru kwa TCA. Hii CCA wanaiti PCI. Hiyo mtu saa ile tulienda na watoto yangu wote anatuambia ati tutawakamata ni waweke ndani. Sasa tukamuuliza utuweke ndani na sisi tunakuja hapa kukuuliza utuambie, na wewe ndio mkubwa utuambie vile iko. Na tena unatuambia utuweke ndani. Hiyo mtu akatupunguza kama umbwa.